Kwa hivyo nataka tuamini pamoja ya kwamba Mungu yuko kati yetu na atanena na maisha yetu na atatenda yale ambayo amekusudia kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Bwana asifiwe sana. Nami namshukuru Bwana kwa sababu ya wema wake. Kila wakati amekuwa mwema na kila wakati amekuwa mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Naona tuna msomaji ambaye labda angetusaidia. Bwana asifiwe sana. Ama dada Eliza, uko na Biblia ama uko na simu? Okay. Basi nafikiri tutaenda kwa neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Tutaongea tu kwa kifupi. Biblia inasema tuwe tayari kwa wakati ufaao na usiofaa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sikujitayarisha sana kwa sababu nami pia nimeshikwa ghafla, lakini pamoja na hayo Mungu ni mwema. Naamini ya kwamba sote ni vyombo vya Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hututumia kwa wakati unaofaa na usiofaa. Bwana asifiwe sana. Na kile ambacho ameandaa, amepanga tusikie, basi tutasikia. Bwana asifiwe sana. So nafikiri topic yetu ni kwamba kumtafuta Bwana kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Kumtafuta Bwana kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna kumtafuta Bwana, lakini pamoja na hayo kuna kuweka bidii katika kumtafuta Bwana. Yaani watu kumtafuta Bwana, lakini naye Bwana anasema kwamba tumtafute kwa bidii. Yaani unaweza mtafuta kawaida na unaweza kumtafuta kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Hata katika maisha kuna watu fanya kazi kawaida hivi anafanya kazi, lakini mwingine anafanya kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Na yule anayefanya kwa bidii, basi matokeo yake yanakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika darasa ama katika masomo unasikia ukiambiwa kwamba soma kwa bidii, maana usiposoma pasipo bidii, basi bila shaka hautapata matokeo mazuri. Bwana asifiwe sana. Kumbe naye Mungu anataka pia tunapomtafuta tumtafute kwa bidii, kwa sababu tutakapomtafuta kwa bidii basi tutaona matokeo. Bwana asifiwe sana. Matokeo ya kumtafuta kwa bidii ni tofauti na vile tungemtafuta kwa njia ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jioni ya leo tunazingatia kumtafuta Bwana kwa bidii, si kwa njia ya kawaida, lakini kwa bidii. Na hiyo bidii basi inaleta matokeo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tutaanza katika kitabu cha Methali mlango wa 8. Mlango wa 8, Methali mlango wa 8. Hata mimi niko na Biblia ya simu hapa, so natafuta tafuta pia. Bwana asifiwe sana. Methali 8:17. Methali 8:17 inasema kwamba Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana asifiwe sana. Neno linatuambia kwamba wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo chanzo cha kumwona Mungu, Bwana asifiwe sana, kwanza ni kumpenda. Bwana asifiwe sana. Ni kumpenda. Kumpenda kwa moyo wako wote, kumpenda kabisa. Biblia inasema kwamba tunapompenda Mungu na yeye pia anatupenda. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu gani tumpende? Kwa sababu yeye ametangulia kutupenda. Biblia inasema kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata Akamtoa mwana wake wa pekee ili kila aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu ndiye alitangulia kutupenda. Hata sote hapa tuna ushuhuda wa wokovu wetu. Tulikuwa wenye dhambi, ulikuwa mahali kule unafanya mambo yako, uko na maisha yako, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu, basi ule upendo ukakuvuta kwa Mungu. Hata mimi ninapokumbuka vile niliokoka ni upendo wa Mungu, maana Mungu alikuja kwangu na akafunua wokovu wake katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anataka tumpende kwa sababu yeye ametangulia kutupenda. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya upendo huo akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, akaja akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, akatuokoa. Na kwa wakati wake akaja katika maisha yetu na akatuokoa, akatubadilisha. Bwana asifiwe sana. Ndio maana andiko linasema kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hivyo hatua ya kwanza, kwanza mpende Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye pia amekupenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unampenda Mungu kabisa. Unajua kitu unachokipenda unakidhamini. Bwana asifiwe sana. Mtu unayempenda haupendi kumkosea. Bwana asifiwe sana. Unapenda kumfurahisha, haupendi kumkwaza kwa sababu unampenda. Bwana asifiwe sana. Na mtu unayempenda pia unamheshimu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu naye inastahili tumpende kwa sababu yeye pia anatupenda, alitangulia kutupenda. Kwa sababu alitangulia kutupenda, na sisi sasa tumpende. Bwana asifiwe sana. Na sasa tunapompenda, sasa tunachukua hatua sasa ingine ya kuweza kumtafuta kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Si kumtafuta hivi hivi, unamtafuta kwa bidii ndiposa uweze kumuona. Bwana asifiwe sana. Unajua tumezoea kutafuta Mungu, lakini nimekuja kugundua kwamba wale watu wanaopata results katika ufalme wa Mungu, wanaoleta matokeo makubwa katika ufalme wa Mungu ni wale watu ambao huwa wamemaanisha kutafuta Mungu. Yaani wana wanasema kwamba liwalo na liwe, katika hali nzuri na katika hali mbaya, katika changamoto na katika majaribu, ama katika hali yote ile, nitamtafuta Mungu mpaka nimuone. Bwana asifiwe sana. Maana amesema kwamba wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu hayuko mbali, yeye anapatikana, anaonekana, lakini kuna sharti moja ameweka, kumtafuta kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Hata tukisoma katika Biblia tunaona watumishi wa Mungu ambao habari zao zimeandikwa katika Biblia, tunaona walikuwa mtafuta Mungu sana, ndio maana matendo ya Mungu yalionekana kwao. Bwana asifiwe sana. Na wengine wengi ambao wametajwa katika Biblia, lakini na sisi katika kizazi hiki hatuna tofauti na wao, maana sisi tumeokolewa, sisi ni watu wa Mungu. Biblia inasema sisi ni watoto wa Mungu, tena sisi ni watu tumeitwa ukuhani mtakatifu, watu wa miliki ya Mungu. Lakini kile kinachokosekana kwangu na kwako sana sana ni ile bidii. Kweli tunamtafuta Mungu, lakini yatakana tuweke bidii. Na unajua bidii hauangalii mtu, yaani ni wewe. Bwana asifiwe sana. Na ukichunguza sana utaona wale watu ambao Mungu amewatumia sana hawakuenda na watu. Katika kumtafuta Mungu usiende na watu. Hata kama kuna watu, wacha wao wakufuate. Bwana asifiwe sana. Wacha waone matokeo kwako, alafu wafuate yale matokeo. Lakini ukienda na watu hautaona matokeo makubwa katika kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Wale wanaomaanisha, yani ni kwamba mimi hata kama Samaki peke yangu, lakini nitamtafuta Bwana mpaka aonekane. Bwana asifiwe sana. Hata kama nitakuja kukesha peke yangu, lakini nitamtafuta Bwana mpaka aonekane. Bwana asifiwe sana. Hata kama nitakuja kufanya kazi ya Bwana katika nyumba yake, hakuna mtu mwingine anakuja, lakini mimi nitakuja. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio bidii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hakuna mtu anatoa, lakini wewe umeamini kwamba ninapotoa nitabarikiwa, ninapotoa Mungu ataniinua. Hautasema kwamba mimi sijaona mtu ametoa, kwa hivyo na mimi sitatoa. Bwana asifiwe sana. Utatoa kwa sababu wewe unamtafuta Mungu kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndio maana Biblia inatuambia kwamba wamtafutao kwa bidii wataniona. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu haiko mbali. Ndio maana anasema nitafuteni madamu napatikana. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji tu kumtafuta ili kwamba tukaweze kuona matokeo makubwa katika maisha yetu, tukaweze kuona mabadiliko makubwa. Tunahitaji tu kusimama katika pengo. Inawezekana wewe ama mimi ndio Mungu anataka akutumie katika mji wa Voi. Bwana asifiwe sana. Ndio Mungu anataka akutumie katika maombi ambayo utakayoomba, labda yalete revival katika kanisa. Bwana asifiwe sana. Lakini kinachohitajika ni bidii. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jioni ya leo naomba Bwana atujalie hiyo bidii katika kumtafuta, atujalie hiyo neema ya kumpenda zaidi, maana yeye ametupenda na upendo wake ambao hauna mwisho. Bwana asifiwe sana. Yaani upendo wa Mungu hakuna siku na fail. Ndio maana hata tukimkosea bado tunarudi kwake. Bwana asifiwe sana. Na tunaporudi anatusamea, bado anatupokea, hatuachi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu anatupenda sana, na kwa sababu anatupenda naye anataka tumpende. Bwana asifiwe sana. Yaani upendo wetu uwe genuine kwake, na tunapompenda tunajitoa kwake. Bwana asifiwe sana. Maana pia Mungu naye kwa sababu alitupenda akamtoa mwana wake wa pekee. Yesu akajitoa kwetu, akajitoa mwili wake, na sisi Mungu anahitaji tujitoe, tuweke bidii katika kumtafuta. Bwana asifiwe sana, ili tuone matokeo. Mungu anatamani kabisa kutenda mambo makubwa, wala Mungu hayuko limited katika kutenda miujiza, lakini kinachohitajika katika maisha yetu ni ile kumwamini, kuweka imani na kumtafuta kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome katika kitabu cha Nehemia, alafu tutaona story ya Nehemia hapo. Nehemia nafikiri inaanzia mlango wa kwanza hapo. Taenda polepole maana na mimi natafuta hapa kwa simu. Nehemia mlango wa kwanza. Nehemia mlango wa kwanza. Kama ningepata msomaji, kuna msomaji labda anaweza soma, na simu yangu leo inasumbua. Nehemia mlango wa kwanza. Kitabu cha Nehemia. Hakuna mtu anaweza soma? Haya.
Nehemia mlango wa kwanza.
Kuanzia mwanzo.
Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kislewu mwaka wa 20 nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu.
Amen.
Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashtumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa na moto.
Endelea tu mpaka endelea 4.
Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Amen. Nafikiri tutaruka hapo maanake ni story ndefu. Lakini tunaona huyu Nehemia, Bwana asifiwe sana. Nehemia alikuwa ni mmoja wale wana wa Israeli ambao walikuwa uhamishoni. Bwana asifiwe sana. Walikuwa katika nchi ya uhamisho kwa sababu Israeli walikuwa wametenda dhambi kwa Mungu, walikuwa wameasi Mungu, na kama vile Mungu aliposema kwamba ikiwa mtaniasi na mimi nitawaachilia kwa maadui. Kwa hivyo walikuwa wameachiliwa kwa maadui, wakapelekwa uhamishoni katika nchi nyingine, na pale walikuwa ni kama watumwa. So tunaona Nehemia ni mmoja wale wana wa Israeli ambaye alikuwa anatumika pale mbele ya mfalme. Alikuwa ni kama ni sava wa mfalme wa kumpatia divai. Bwana asifiwe sana. Na tunaona kwamba alikuwa ni mtu wa kawaida, hakuwa na cheo. Bwana asifiwe sana. Maana ukipelekwa nchi ya kigeni na wewe umepelekwa kama mtumwa, hawezi heshimiwa. Wewe ni mtu ambaye unaweza fanyiwa chochote. So alikuwa ni mtu pale chini, kazi yake ni kumsavu mfalme. Lakini tunaona Nehemia alikuwa na kiu ya Mungu, alikuwa anampenda Mungu. Ijapokuwa alikuwa ameenda katika nchi ya uhamisho, lakini hakuacha Mungu. Ile nchi ni nchi ambayo haikujua Mungu wa Israeli. Wao walikuwa wanaabudu miungu yao, lakini yeye na wengine wakasimama na wakawa wanamwamini Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona hapa kukatokea watu ambao wametokea Yerusalemu. So Nehemia akataka kujua habari za nchi ya kwao, ni kitu gani kinaendelea kule, na zile habari alizopewa hazikuwa nzuri. Maana aliambiwa kwamba ile nchi watu wako kwa shida, hata Yerusalemu kuta zake zimebomolewa, watu wanadharauliwa, hakuna amani, hakuna heshima kwa watu wetu. So akapata ile habari na akahuzunika sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na ile upendo wa Mungu, ile zili ya Mungu wao ilikuwa ndani yake. So hakuona tu ni kawaida, lakini akachukua hatua. Bwana asifiwe sana. Tunaona alipopata hiyo habari hakukaa, isipokuwa alichukua hatua. Bwana asifiwe sana. Je, na sisi tunapopata habari yoyote ile, ni hatua gani tunayochukua? Je, tunakaa hivi hivi ama unachukua hatua ya kumtafuta Mungu? Bwana asifiwe sana. Ama unachukua hatua ya kutetea Mungu? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Nehemia akachukua hatua ya kumtafuta Mungu, akaamua kuomba. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema akalia, akaomboleza siku kadha wa kadha na akamwomba Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ukisoma hapo chini, kwa sababu ya muda hatuwezi soma, tunaona yale maombi aliomba ni maombi ya kumrudia Mungu, maombi ya kumnyenyekeza, maombi ya kumkumbusha Mungu. Bwana asifiwe sana. Akamkumbusha Mungu agano lake. Bwana asifiwe. Na akatubu dhambi za Israeli yeye mwenyewe akiwa ndani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo na sisi tuko na jukumu pia la kubeba mzigo kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Unapoona jambo katika nyumba ya Mungu, tunahitaji kubeba mzigo. Unaweza simama katika nafasi, katika pengo, na maombi yako yakaleta mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Unaweza ona labda ni mpendwa ambaye labda analegealegea ama amerudi nyuma katika wokovu ama ametatizika. Bwana asifiwe sana. Kumbe hatua yako tu ya kuingia mbele, ya kwenda mbele za Bwana na kumlilia Mungu kwa ajili yake inaweza badilisha maisha ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunahitaji tukasimame katika pengo, maana Mungu kila wakati huangalia mtu ni nani atakayesimama katika pengo ili alete Asababishe nifanye matendo yangu, maana Mungu hafanyi matendo yake pasipo mtu. Mungu ana uwezo wote, lakini lazima kuwe na mtu ambaye atakuwa ako tayari ndio amtumie. Bwana asifiwe sana. Kila wakati Mungu huangalia ni nani ambaye ako tayari atakayemtumia, ni nani katika kanisa langu ambaye ako tayari atakayemtumia, kwa sababu yeye hutumia watu katika dunia hii. Mungu hashuki kwa dunia, kila wakati tunaona anatumia watu. Bwana asifiwe sana. Hata alipotaka kukomboa Israeli ilibidi amtafute Musa. Alikuwa na uwezo wote wa kutenda miujiza, lakini mpaka ilikuwa apatikane mtu ambaye atamtumia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata sasa Mungu anatafuta mtu, anamtafuta mimi, anakutafuta na wewe. Na leo Mungu anaweza kutumia hata katika familia ya kwenu, kwa sababu utasimama na kumtafuta Bwana. Labda kuna mambo unayoona katika familia ya kwenu ambayo haendi vizuri. Bwana asifiwe sana. Si wakati wa kusimama na kushangaa ama kulaumu ama kusema hawa watu mimi nimewambia lakini hawasikii. Bwana asifiwe sana. Ni wakati wa kusimama katika pengo. Bwana asifiwe sana. Ni wakati wa kusimama katika pengo kwa ajili ya nyumba ya Bwana, kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Na tutaona matokeo. Maana Nehemia aliposimama katika pengo, Biblia inasema alipoomba siku kadha wa kadha, na akaomba kwamba Mungu ampatie kibali mbele ya mfalme, kwa sababu moyo wake ulikuwa ni kwamba aende kujenga tena ule mji. Maana alipopewa ripoti kwamba mji umekuwa ukiwa, malango ya Yerusalemu imebomolewa, ukuta zimebomolewa, hakuna security tena. Bwana asifiwe sana. Hata katika ulimwengu wa roho tunaweza kuwa tuko hapa na kumbe ukuta wa kiroho ambao tumewekewa kumbe hakuna, umebomolewa. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anaangalia ni nani atakayesimama katika ulimwengu wa roho kwa maombi ili kuleta ukuta kwa ajili ya kanisa la Bwana lisishambuliwe na adui. Bwana asifiwe sana. Kumbe mtu mmoja anaweza simama au watu wawili na wakasababisha matokeo makubwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo ni wakati tukaweze kujitambua, tusijione kama watu wa kawaida. Vile Mungu anavyosema kwamba na wapenda wanipendao na wale watafutao kwa bidii wataniona. Kweli kabisa, tukiamua, ukiamua na mimi nikiamua kuweka bidii katika kumtafuta Bwana pasipo kuangalia mtu, basi tutaona matokeo. Maana tunaona hapa Nehemia baada ya kuomba yale maombi aliomba, basi mfalme, Mungu akamgusa mfalme, akamwona kana kwamba ni mtu mwenye huzuni, na akamuuliza mbona una huzuni na huwa sikuona huzuni? Akamweleza akasema, sina raha kwa sababu mahali baba zetu, makaburi ya baba zetu yako kumebomolewa. Na akaulizwa atakaje? Akasema ningependa kama utanipatia ruhusa niende nikajenge ukuta. Bwana asifiwe sana. Na akapewa ruhusa, akapewa kibali, akapewa na vifaa na kila kitu. Na ukisoma hiyo story yote utaona vile Nehemia alitumiwa na Mungu na wengine kuleta restoration. Alisababisha wale watu ambao walikuwa katika uhamisho warudi tena Yerusalemu, na Yerusalemu ikajengwa tena, na watu wakaanza kumwabudu Mungu tena. Maana kulikuwa hakuna ibada Yerusalemu, kulikuwa hakuna makuhani, kulikuwa hakuna chochote kinaendelea. Lakini baada ya Nehemia kurudi, alifanya restoration katika mji wa Yerusalemu. Kwa hivyo na sisi Mungu anaangalia ni nani nitakayemtumia katika wakati huu, ni chombo gani kiko tayari, ni mtu gani atakayejitoa kunitafuta kwa bidii ili kwamba nikaweze kuonyesha matendo yangu kwa watu. Bwana asifiwe sana. Unajua, tunapomtafuta Mungu si kwa faida yetu peke yake, ni kwa faida ya ufalme wake. Bwana asifiwe sana. Ni kwa faida ya ufalme wake. Na Mungu anapoona moyo wako uko katika kuleta faida katika ufalme wa Mungu, basi Mungu atakutumia. Maana Nehemia hakuomba kwa faida yake, alikuwa na mzigo wa nchi.
Wa watu wa kwao. Alimrudia Mungu, akaomba, akatubu, akanyenyekea. Naona mpaka Mungu akasikia maombi yake na Mungu akamtumia. Bwana asifiwe sana. Hata sasa Mungu wetu hajabadilika. Maandiko anasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ndio huyo huyo ambaye tunayemwabudu, ndio huyo ambaye ametuokoa, anaweza kutenda matendo makuu. Maombi yetu ama kumtafuta Bwana kunaweza sababisha mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Kunaweza chochea Mungu. Unajua saa ingine Mungu huchochewa na maombi ama na ile bidii. Inaweza kuwa hata jambo lingine labda Mungu hangelifanya kwa wakati ule, lakini kwa sababu kuna mtu ameamua kwenda kwa Matendo ya Mitume mlango wa 12, naomba tusome kuanzia 1 up to 5. Matendo ya Mitume, tuone matokeo ambayo yalipatikana kwa sababu ya watu ambao waliamua kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Naomba msomaji wetu kama amepata aendelee. Matendo ya Mitume 12 verse 1 up to 5.
Amen. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza. Panapo majira yale ya Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. 4. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Amen. Sawa, acha tukomee hapo kwa sababu ya wakati. Tunaona sasa hii sasa ni historia ya kanisa la Bwana. Bwana asifiwe sana. Tunaona wakati Yesu alipoacha kanisa, lile kanisa lilikuwa na bidii sana kuhubiri Injili, na Mungu alikuwa anafanya kazi pamoja na wao. Na tunaona kwamba shetani akamwingia mfalme Herode, akamkamata Yakobo ambaye alikuwa ni mmoja wa mitume. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema akamuua kwa upanga. Bwana asifiwe sana. Na baada ya muda tena akamkamata tena na Petro, akataka pia amuue. Bwana asifiwe sana. Lakini kabla hajamuua akamtia gerezani. Na Biblia inasema kwamba akafungwa na akalindwa sawasawa. Biblia inasema vikosi vya askari wanne wanne, vikosi vinne walikuwa wanamlinda. Yaani vikosi vinne vya askari wanne wanne, manake ni askari 16 ambao walikuwa wamemzingira, na pamoja na hayo tena amefungwa minyororo kabisa. Bwana asifiwe sana. Unajua mfalme ni mtu mwenye uwezo, ni mtu mwenye mamlaka. Maana Biblia inasema neno la mfalme linakuwa na nguvu na linakuwa final. So katika akili za kibinadamu haingewezekana Petro atoke gerezani. Bwana asifiwe sana. Lakini katika Mungu inawezekana. Kuna mambo mengine unaweza yapima katika akili zako za kibinadamu ama ukiyatazama kibinadamu yakaonekana ni magumu sana. Bwana asifiwe sana. Lakini kumbe ukichukua imani na kumwamini Mungu na kwenda mbele zake, kumbe kunaweza tokea mabadiliko. Bwana asifiwe sana. So hapa tunaona, tunaambiwa baada ya Petro kufungwa gerezani, kanisa wakaangalia wakaona, hapana, hii si kawaida, wacha tuende mbele za Mungu. Na wakaamua kumuomba Mungu kwa juhudi. Maana Biblia inasema wakamuomba Mungu kwa juhudi. Na tukiendelea kusoma hapo, tutasoma tunaona ile juhudi ikaleta matokeo. Waliamua kumtafuta Bwana kwa bidii kwa ajili ya Petro. Nafikiri mahali walikusanyika, ombi lao ilikuwa ni kwamba Bwana, tunataka tukuone kwa ajili ya Petro. Kila mtu alikuwa anaomba kwa Staili yake wa kuomboleza, wa kulia, wa kuita, wakisema tu Bwana tukuone. Usiache Petro auawe kama Yakobo. Bwana asifiwe sana. Maana Petro ndiye alikuwa mtume kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata sasa tunastahili tuombe. Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Wachungaji wote wanawindwa kila wakati. Kwa hivyo tukana tusimame katika pengo na kumwombea kila wakati. Bwana asifiwe sana. Wanahitaji tuwaombee kila wakati, maana shetani huwinda kiongozi. Bwana asifiwe sana. Maana najua nikimpata kiongozi nimewapata wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani akaingia kwa Herodi akitaka kwamba auwe wale viongozi ili kanisa lisambaratike. Lakini kwa sababu ya juhudi ya kanisa, yale maombi waliomba, basi tunaona kwamba Mungu akatuma malaika akamuokoa, akamtoa Petro gerezani, kinyume cha matarajio ya wengi. Akatuma malaika. Biblia inasema akatuma malaika wakati Petro amelala, akaguswa na malaika, minyororo ikaanguka, akapita pale, maaskari wa umoni wakapita juu lindo la kwanza, la pili, sura la tatu, geti ikamfungukia, akafikiri ni maono anayoona, lakini kumbe ilikuwa ni kweli, ametolewa gerezani na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo maombi yetu pia yanaweza mtoa mtu katika gereza. Kuna watu wako katika gereza wamefungwa, lakini wanahitaji watu ambao watamtafuta Mungu kwa ajili yao. Bwana asifiwe sana. Maombi yetu yanaweza kufungua watu wengi ambao wamefungwa vifungo. Kwa hivyo tusijidharau. Unapoomba maombi yako wewe mteule, ujue kwamba katika ulimwengu wa roho yanafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo ya kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Yafaa sana akiomba kwa bidii. Yaani ukiomba kwa bidii, yale maombi yanaleta matokeo. Bwana asifiwe sana. Ukimtafuta Mungu kwa bidii, matokeo yako. Ndio maana Biblia inasema kwamba Eliya alikuwa ni mtu wa tabia sawa na sisi. Yaani ijapokuwa alikuwa ni nabii, lakini alikuwa ni mwanadamu vile sisi tulivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema akaomba na akasema, kwa neno langu mvua haitanyesha kwa miaka 3 na nusu. Na ndivyo ilivyokuwa. Na ile siku aliamua inyeshe tena akaomba. Na Biblia inasema kwamba aliomba mara 7, ndio dalili ya mvua ikaonekana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ijapokuwa alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini alikuwa na imani kwa Mungu. Aliomba pasipo shaka, alimtafuta Mungu pasipo shaka. Kwa hivyo naomba hata na sisi Mungu atuongezee neema, Mungu atujalie hiyo bidii, maana ni Mungu anayetuwezesha, si nguvu zetu, si nguvu zetu, lakini ni Mungu anayetuwezesha. Tuombe Mungu atupatie neema ya kuweza kuweka bidii katika kumtafuta, ili kwamba tukalete utofauti katika ufalme wake. Maana Mungu anatafuta ni nani nitakayemtumia katika wakati huu. Mungu hachagui, Mungu haangalii elimu yako, haangalii na niyo hadhi yako, anaangalia mtu ambaye ako tayari, chombo ambacho kiko tayari. Ndio maana Nehemia alitumiwa akiwa tu ako pale kama sava wa mfalme, lakini akatumiwa na Mungu kwa njia kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tunaweza tumiwa katika kiwango kikubwa kabisa ikiwa tutamtafuta Mungu wetu kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Naona nitakomea hapo. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Naomba tuamke tuombe na tutamfunga ibada hapo.